Mtazamaji wa Jukwaa la Chamwino, kwa sasa tunaangalia uwekezaji uliofanyika katika kiwanda cha kuchenjua uranium. Lugenzi, tuanze kwa kuangalia namna ambavyo tunakwenda kunufaika kutokana na uwepo wa hicho kiwanda.
Jukwaa la Chamwino ni mahala ambapo tunawapa uchambuzi. TBC iko na waandishi mahiri, wachambuzi mahiri. Sasa hapa tunafanya kazi ya kuchambua. Sasa hapa
Na tumewaambia karibuni jukwani.
Karibu wakae jukwani, wakae kitako waweze kupata ni uchambuzi.
Wakae jukwani. Na wakishatuona tu wanajua hapa tunakwenda kupata uchambuzi. Tena sio uchambuzi lele mama, uchambuzi wa kina.
Sasa la kwanza, watazamaji watambue kwamba huu mradi wa Namtumbo ni mkubwa zaidi ya kiwanda cha uchenjuaji. Yaani kwa Kiingereza sema kwamba ni complex, maana kutakuwa vitu vingi ambavyo sasa mwisho ndio inakwenda kwenye uchenjuaji. Sasa tunataka tuwaambie Watanzania huu mradi mzima wa uwekezaji pale Namtumbo unakwenda kuwa na faida gani, lakini pia ni kitu gani? Kwanza imeundwa kampuni ambayo ni ya ubia kati ya Tanzania na ile kampuni wakala wa nishati ya umeme ya nuclear ya Rosatom ya Urusi, kutoka Urusi, ambayo chini yake iko kampuni tanzu inaitwa Uranium One na chini yake imekuja Mantra.
Ya Rosatom kutoka Urusi.
Sasa Mantra hii ndio kampuni yetu ambapo sisi tu asilimia 20, ambapo kwa asilimia tu ile 20 kila mwaka tutapata dola milioni 40 kama gawio la huo mradi. Sasa hilo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba hii kampuni ya Mantra iko chini ya Uranium One kama nilivyosema, na Uranium One iko chini ya Rosatom. Sasa nini ambacho kimefanyika pale katika eneo la Mtumbo? Juzi alichokifanya Mheshimiwa Rais ni uzinduzi wa kiwanda cha mfano. Kwa sababu ile unapoichimba sasa lazima ufanye majaribio ya kuweza kuitayarisha, na ndio hapo ughali wa mradi unapokuja. Kwa hiyo kile kabla hujaenda kwenye majaribio kwanza, kishaenda sawa unakwenda.
Kabla hujaenda kwenye jambo kubwa, lakini huwa umeshafanya majaribio na kuona lile jambo linaendaje endaje.
Lakini baada ya kuwa sasa pamefanyika utaratibu wa kuzindua kiwanda cha mfano, ndio kazi sasa inaanza mwakani ya kutengeneza lile dude jenyewe sasa ambalo litafanya kazi ya uchenjuaji ambalo linaanza kujengwa 2026 na kamilika 2029 kwa miaka mitatu.
Mitatu.
Lakini mradi huu unaiweka wapi Tanzania? Huu mradi unakwenda kuiweka Tanzania katika chati kubwa ya wazalishaji wa urani barani Afrika. Namba moja katika Afrika anayezalisha urani ni Namibia, ambaye kwenye eneo la kidunia anapeleka urani asilimia 11 ya mahitaji ya dunia. Ni nyingi sana. Na anayefuata ni nchi ya Niger. Niger na yeye ana takribani kama tani, kwa maana ya upatikanaji wa urani pale, tani 200,000, na yeye ndio namba 2 kwa uzalishaji. Sasa Tanzania anakwenda kuwa namba 3. Kwa hiyo hii tuko juu sana kwa maana ya viwango vya uzalishaji. Na urani na thamani kubwa sana. Kwa hiyo inakwenda kutuingizia pesa ya kutosha. Lakini zipo nchi nyingine katika Afrika ambazo ama ziko katika utaratibu wa kuzalisha lakini kwa viwango vidogo. Wapo Gabon, wako Algeria, wako Botswana, wako Malawi. Lakini hawa unaweza ukahesabu kama vile watoto wadogo ambao wanasindikiza kwa watoto lakini big boys ni watatu.
Mambo yaende.
Namibia, anakuja Niger, anakuja Tanzania.
Tanzania. Naam, Kabale, tumemaliza hapo. Sasa tuangalie Tanzania inakwenda kunufaika kiuwekezaji kwa kiwango gani?
Ni kwamba kuna baadhi ya miradi ya uwekezaji. Mradi huu mmoja unatumia megawati takriban 700 au unatumia megawati 1000 peke yake, uwekezaji mmoja, ndio uwekezaji mmoja tu, megawati 1000.
Peke yake mradi mmoja, uwekezaji mmoja tu.
Sasa hata kama ulikuwa na mazingira ya mradi kama ukuja Tanzania, huna nishati. Kwa hiyo watu kwenye hesabu wanakutoa kabisa, hawezi kuongea na wewe.
Kwamba mtu anaangalia hiyo ardhi ipo, hiki kipo, lakini umeme wa kiwango hiki.
Ardhi ipo, kila kitu kinaje, umeme wa kiwango hiki haupo.
Ehe.
Umeelewa?
Kwa milango sasa tunakokwenda huko tunakwenda kutisha zaidi duniani.
Sasa hivi yani wanakuambia kwamba ni kama vile one stop center. Yani ukija hapa huduma zote unazipata, na mwekezaji ndo anataka hicho kwamba akitaka nishati ipo, akitaka malighafi ipo, ukienda kwenye usafirishaji safi, atavutika, anakuja hapa.
Huduma zote unazipata.
Kwa hiyo kupitia mradi huu wa urani wa Namtumbo, kwa hakika milango ya Tanzania katika kuvutia uwekezaji, kama geti lile lilikuwa mita 10, sasa nakwenda kuwa mita 1200.
Na sisi kwetu itakuwa faida kubwa sana, Tunafahamu Tanzania ina ardhi kubwa pia.
Kubwa sana. ajira, Ajira, kwa maana ya mapato ya taifa, kwa maana ya maendeleo ya nchi, kwa faida ni nyingi sana. Na hapa ndipo ambapo kabisa ya turufu.
tumeichezesha karata yetu vizuri sana
Na hapa ndipo tunapaswa kufahamu kama Watanzania umuhimu wa kuwa na kiongozi mwenye maono. Hapa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amedhihirisha, kwa sababu bila kasi yake, bila maono yake
na uthubutu,
yawezekana kabisa mradi na huu mradi wa Namtumbo sasa hizi ungekuwa hauko tayari. Nakumbuka haujaanza leo, umeanza huko nyuma, lakini umekwenda umekwenda umekwenda, awamu ya sita umeweza kukaa vizuri. Si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya uthabiti wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa twende kwenye faida. Na hapa watazamaji ndipo waweze kujua kwa hakika hatujabahatisha katika uwekezaji wa kiwanda cha urani cha Namtumbo. Ya kwanza kabisa ni uwekezaji wenyewe. Yaani kwa maana kwamba zile kazi zote zinazofanyika pale mpaka hiyo Namtumbo iweze complex yote kukamilika, pamoja na ule mradi, pamoja na kile kiwanda kikubwa sasa kinachoanza kujengwa 2026 29, uwekezaji wenyewe ni dola bilioni 1.2. Katika utaratibu wa uchumi wa kidunia, mradi ukishafikia uwekezaji wake ni dola bilioni 1 unaitwa mega investment, mega project. Kwa hiyo hili ni dude. Sasa sio tu dola bilioni 1, bilioni 1.2. Si unanielewa? Tuje kwenye fedha za Kitanzania ili tuelewane. Hizi ni sawasawa na trilioni 3.435, takribani trilioni 3.5. La kwanza ambacho mwekezaji huwa anaangalia ni credibility ya uongozi wa nchi, ambayo nembo pale crown yetu ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanachungulia, wanascan hapo kuna hali gani. Sasa wakishamuona pale Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mapigo ya moyo yanashuka kwamba hapa pesa, Mambo ni safi, pesa tupeleke.
mambo ni safi.
Kwa hiyo Rosatom wameruhusu bilioni 1.2, nimeshaielezea sana hiyo. Lakini manufaa mengine ambayo yanakuja katika uwekezaji huo, kuna kitu kinaitwa kodi ya makampuni. Watalipa dola bilioni 1.01. Na usishangae Namtumbo inakwenda kuwa mkoa wa KTRA, toka halmashauri ya wilaya mkoa wa KTRA, na fedha ambazo zitapatikana katika uwekezaji wa urani pale katika Namtumbo.
mpaka mkoa, kutokana
Haya ni maendeleo makubwa, ni maendeleo makubwa kwa sababu mkoa wa kimapato wa KTRA unahitaji idadi fulani ya wafanyakazi, unahitaji miundombinu fulani. Ndio Namtumbo inaendelea, ndio Ruvuma inaendelea, ndio Tanzania inaendelea. Hayo ni manufaa ya uwekezaji namba 2. Lakini jambo jingine muhimu sana ni kwamba kutakuwa na mrahaba wa dola milioni 373. Hizi ni takriban shilingi za Kitanzania kama bilioni 7-8. Ni fedha nyingi sana. Ni fedha nyingi sana. Hizi unaweza kusema kwamba zimetoka from nowhere. Yaani katika utaratibu wetu sisi zilikuwa hazipo. Lakini kutokana na uwekezaji wa sekta ya urani pale Namtumbo zimeingia katika mapato ya nchi yetu. Lakini vile vile kupitia ile 20% ya umiliki wa Mantra tutakuwa tunapata dola milioni 40 kila mwaka. Yaani iko pale. Ije mvua lije jua. Dola milioni 40 kwa mwaka zinakwenda TRA. Jambo jingine muhimu ni kwamba hawa mabwana katika kuwekeza pale wamelipa tozo ya dola milioni 20.8 kwa ajili ya leseni pamoja na ruhusa mbalimbali. Hizo na zenyewe zimeshaingia TRA tunavyozungumza hapa, tayari ziko pale zimelala. Faida nyingine muhimu sana kwenye huu mradi, kutakuwa na dola milioni 15 za kodi ya zuio. Wale walio katika uchumi, katika biashara wanajua kodi ya zuio ni kitu gani. Sasa hawa wanalipa dola milioni 15 ni kwa sababu cha kiwango cha matumizi yao walio nayo na fedha ambayo wanawekeza. Na vile vile wamekwisha lipa dola milioni 26 ikiwa ni tozo ya misitu.
Tunanufaika katika vipengele mbalimbali,
sana, na ndio mbalimbali. Na hapo sasa yani unaweza kuona umuhimu wa misitu. Sijui unaelewa. Yaani sio tu swala la mazingira, lakini pia katika masuala ya kiuchumi kupitia misitu tu pale Namtumbo. Unajua pale Namtumbo kuna msitu mmoja mkubwa sana ambao unasimamiwa na TFS. Kwa hiyo na wako katika maeneo hayo. Kwa hiyo nadhani walipoingia pale na nini kuvuruga vuruga, kaambia sasa hapa bwana Tunakadiria hii misitu ambayo itaathirika hapa dola milioni 26 muweze kuendelea.
Tuletee chetu ili tuweze kuendelea na mambo mengine ya utunzaji wa mazingira.
Sasa msingekuwa na misitu pale hamwezi kupata hii dola milioni 26.
Hamwezi kunufaika.
Kwa hiyo TFS wametuwezesha kupata hii fedha. Lakini kutakuwa na eneo la ajira. Wakati huu mchakato wote unaendelea wa ujenzi wa hiyo complex, kiwanda kikubwa 2026 mpaka 29 na miundombinu mingine, ili sasa uchimbaji na unani mkubwa uanze, kutakuwa na ajira kati ya 3,500 mpaka 4,000. Lakini faida ya tatu ambayo hata balozi wa Urusi alisema ni kwamba kazi ya kuchimba na kuchakata urani ni kazi ambayo inahitaji uwekezaji mkubwa wa miundombinu. Kwa Namtumbo ile wanaoijua leo waende 29 kama wataikuta Namtumbo iko kama ambavyo ilivyo leo, inakwenda kubadilika kabisa, kwa sababu hii kazi inataka barabara za uhakika.
Sio kitoto.
Maana yake zitachimbwa barabara pale, zitawekewa lami, zitakazowekewa simenti kuhakikisha kwamba kazi inafanyika vizuri. Lakini kutakuwa na uwekezaji kwa upande wa bandari, kwa maana ya kwamba itabidi ufanyike uwekezaji kupanua ili mzigo wa urani uweze kupakiwa kwenye meli hizo na kuweza kusafirishwa nje. Lakini vile vile hii kazi ya uchimbaji wa madini ya urani inahitaji usafirishaji ambao ni cost effective, hasa hasa reli. Na unajua pale kuna Mtwara corridor. Kwa hiyo usishangae hata mchakato wa kujenga SGR ya kusini ukaenda haraka kwa sababu ya hii. Maanake sasa ile SGR ya kusini inapata sababu mbili za kujengwa haraka. Mradi wa urani wa Namtumbo, lakini kule uchimbaji wa chuma pamoja na makaa ya mawe Mchuchuma pamoja na Liganga.
Na Liganga.
Kwa hiyo unaona hii miradi miwili inalipa kabisa kuweza kujenga sasa SGR ya huko kusini mwa Tanzania. Lakini jambo jingine ni kwamba ukiacha hii ajira 3,500 mpaka 4,000 wakati wa ujenzi, ikishakamilika hiyo kazi kuna ajira za kudumu 750. Lakini kwa sababu pale sasa idadi ya watu itakuwa wengi, wafanyakazi, watoa huduma na kadhalika, panakwenda kutengenezwa ajira mbadala 4,000 ambazo sio za moja kwa moja, 4,000. Kwa hiyo Namtumbo usishangae hata katika siku za usoni ikapata hadhi kama ya mji wa Kahama, ikawa manispaa kutokana na zile vurugu za kiuchumi, mabadiliko ambayo yanakwenda kufanyika pale, ambayo ni manufaa makubwa kwa watu wa Namtumbo, lakini manufaa makubwa sana kwa Tanzania. Lakini faida nyingine, tunakwenda kupata umeme ambao unatokana na nguvu za nuclear, ambayo urani ni kitu muhimu sana. Faida ya mwisho watu wa Namtumbo wajiandae nayo ni kwamba sheria ya madini sehemu ya 123 kipengele cha 100 na kipengele kidogo cha 105 kinamwelekeza mwekezaji yoyote mwenye mradi wa madini lazima atoe kitu kinaitwa huduma kwa jamii ama kwenye SG, kwa hiyo katika elimu, ama iwe ni elimu ama iwe ni afya au iwe ni labda maji na chochote.
CSR. Kabale, tunashukuru sana. Mtazamaji wa Jukwaa la Chamwino, mimi sina la ziada, nikutakie siku njema. Kwa heri.